Na huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya mtoto wa Afrika hii leo, visa vya dhulma, ukiukaji wa haki zao, kutoweka kwa watoto na mauaji humu nchini vimeongezeka na kuzua wasiwasi mkubwa. Katika hafla iliyoandaliwa hapa jijini Nairobi kuadhimisha siku hiyo, Jaji Mkuu Martha Koome amesema ipo haja ya kutafuta suluhu ya haraka ili kuwaokoa watoto, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Ben Kirui.
Katika siku za hivi karibuni, visa vya kutoweka kwa watoto na kisha kupatikana wakiwa wameuawa vimekuwa vikiripotiwa mara kwa mara humu nchini. Cha punde zaidi ni kisa cha mtoto wa miaka 11 Priscilla Naserian ambaye alipatikana jana ameuawa baada ya kutoweka tangu tarehe 14 ya Aprili mwaka huu. Mabaki ya mwili wake yalipatikana katika kijiji cha Olma, kaunti ya Kajiado, kilomita chache kutoka kwao.
Njia hii ni njia ya mkato kufika kwao, kwa hivyo lazima huyu mtoto alijaribu kupita njia hii, na bila shaka kama kulikuwa na mtu anaishi hapa, lazima amechungulia. Sisi tunashuku akamdanganya na kumuingiza huku na labda akatekeleza jambo hili.
Hakuna yeyote ambaye ametiwa mbaroni kutokana na kisa hicho. Kisa kingine kinachoonyesha ukiukaji wa haki za watoto ni kile cha mateso ya mtoto wa miaka 3 Stephen Kimani Michael mikononi mwa mamake wa kambo Faith Njeri. Kichapo cha kikatili, kulishwa kinyesi na kufungiwa ndani ya nyumba ni baadhi ya makosa ambayo mama huyo alipatikana nayo na kuhukumiwa kifungo cha mwaka moja gerezani. Babake mvulana huyo Michael Kimani anasubiri kujua hatima yake tarehe 25 mwezi huu baada ya mahakama ya Kajiado kuahirisha siku ya kutoa hukumu. Kando na hayo, kesi ya mauaji ya mtoto Chantel Nzembi inaendelea mahakamani. Koti imeamuru washukiwa wafanyiwe uchunguzi wa kiakili kabla ya kesi hiyo kuendelea wiki ijayo.
As its CS.
Katika maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika hii leo, wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa visa vya kutoweka na kuuawa kwa watoto umezungumziwa. Jaji Mkuu Martha Koome ambaye aliwakilishwa na jaji wa mahakama ya juu Teresa Matheka anasema ipo haja ya kuangazia suala hilo kwa haraka.
I note with great concern the rise in the number of cases of violence against children. I call on members of the community to ensure that they speak on behalf of any child who is being abused or who is a victim of abuse.
We must protect families. We must protect children who have inalienable rights and should be loved, should be taken care of physically and mentally.
Kauli mbiu ya siku ya mtoto wa Afrika mwaka huu ni kutekeleza ajenda ya mwaka wa 2040 barani Afrika inayolinda haki za mtoto. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.